Sasa kama mnamuomba aliyoko ndani ya kaburi, mnaomba kaburi, mnajigaragaza kwenye mchanga ule wa kaburini, mwaomba mkilia, nini maana yake? Ni kuwa ninyi mwaabudu makaburi, na haya ni mambo hayafai katika sheria ya Kiislamu. Sasa jamii tuliyo nayo wayafanya haya, jamii tuliyo nayo hii inafanya haya, wake kwa waume. Tena waume wengine hawana akili kweli kweli. Mwanamume jitu zima unaenda kugaragara kaburini. Kwa wanawake, kwa wao ni jambo jepesi, kwa sababu katika watu ambao wamekaa vibaya ni wanawake. Shiriki wao wanawake wanaona ni jambo jepesi sana. Lakini tushangaa sisi wanaume jitu zima, mara nyingine na ndevu yako, uenda kugaragara kaburini, aibu. Mtu aenda ajisambaratisha pale kaburi, agaragara kutokea upande wa kulia kwenda kushoto, au mara nyingine akalizunguka kaburi huku akiomba dua zake, azunguka hivi. Mwanamume, yani umeishiwa akili mpaka uenda kuomba maiti, maiti ambayo wewe siku inakufa wewe ndio ulikuwa unaiosha, unaigeuza unavyotaka, ukamtia kwenye sanda, ukaenda ukamfukia, kwa maana yeye hana uwezo wa lolote. Leo unageuka kuwa ni Mungu wako, unamuomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo halifai.